Aya, assalamu alaikum, assalamu alaikum mabibi na mabwana, assalamu alaikum mabibi na mabwana. Kwa wale ndugu zangu wa Kristo, naomba tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mara nyingine tena dalali wako Hakwea Hakwea naongea leo hapa nikiwa niko maeneo ya Mbande. Mbande hapa panajulikana kama Mbande Rufu. Unapanda gari kutoka Kariakoo unakuja mpaka kwenye nyumba hii. Unapanda gari ukiwa Tandika unakuja mpaka kwenye nyumba hii hapa. Unaoiona ni nyumba ya kisasa kabisa ambayo iko mbele ya macho yako, mbele ya kamera yako. Nyumba yenye kumiliki vyumba vinne vya kulala, dining room, sitting room, choo cha public, chumba kimoja ni master, jiko, store. Nyumba hii hapa, nyumba kali kabisa, nyumba nzuri, nyumba yenye muonekano mdau wangu. Kutoka stendi maeneo ya Rufu kuja kwenye nyumba hapa ni mwendo wa dakika zako 2 kutembea kwa miguu. Yaani ukishuka kwenye daladala inayotoka Kariakoo, ukishuka kwenye daladala ambayo inatoka Tandika ni dakika zako 2 tu unafika kwenye nyumba. Nyumba yetu hii hapa kama unavyoona tunaiuza leo kwa thamani ya shilingi milioni 55 pesa za Tanzania. Tunaileta kwa thamani ya shilingi milioni 50 pesa za Tanzania. Nyumba ya kisasa, nyumba kali kabisa mda wangu. Nyumba yote iko ndani ya fence, unalaza gari zako 2, gari tatu pasipo shida ya aina yoyote mdau wangu. Nenda pale TikTok, nenda kani follow pale, kuna akaunti mbili natumia jina Dalali Hakwea Hakwea, uwe wa kwanza kupata bidhaa zangu. Nenda pale Instagram, nenda pale kani follow, zipo akaunti mbili ambazo inajulikana kwa jina la Dalali Hakwea Hakwea. Nenda pale YouTube ziko channel mbili, nenda kani subscribe pale, andika jina Dalali Hakwea Hakwea upate kuwa wa kwanza kupata kuona bidhaa zangu. Nyumba hii hapa naileta kwa thamani ya shilingi milioni 55 pesa za Kitanzania. Twenze tundani ukapate kuona mazingira mazuri ya nyumba jinsi ilivyojengwa na jinsi ilivyo ramani yake. Hapa naingia. Hii hapa ni store kama unavyoiona mdau wangu. Ukiachana na store, ili hapa ni jiko. Jiko letu ili hapa kama linavyoonekana. Jiko zuri kabisa, kijiko fulani hivi cha kushikaji. Hapa ni dining kama panavyoonekana mdau wangu. Chakula kinatoka jikoni kinakuja dining hapa kama unavyoona. Kutoka hapa, hapa ni sitting room. Sitting room yetu hapa kubwa kabisa kama unavyoona na mazingira mazuri, sitting room kubwa nzuri kabisa mdau wangu. Mazingira ya mazuri kabisa, mazingira ya kusawa, iko poa kabisa. Nyumba ndio yapo kama unavyoiona. Tunaiuza kwa thamani ya shilingi milioni 55. Kumbuka mazungumzo mezani, kama utakuwa umeipenda njoo kague. Gharama za uendeshaji ni shilingi 30,000 pesa za Tanzania kuja kukagua nyumba, kuonana na dalali Hakwea Hakwea. Vyumba vyetu kwa tunasema vyumba vinne. Chumba cha kwanza ni hichi hapa kama unavyokiona. Ninaponyosha mkono chumba chetu cha kwanza hichi. Ndani siwezi kuingia, kuna watu wanaishi. Chumba chetu cha pili ni hichi huku kama unavyokiona. Kiko mwisho kabisa huku kama unavyokiona. Mazingira ni mazuri kabisa mdau wangu. Chumba chetu cha tatu ni hichi hapa kama unavyokiona mdau wangu, chumba kizuri kabisa, chumba kikubwa. Chumba chetu cha nne ni hichi hapa mdau wangu. Vyumba vyote ni vikubwa. Kumbuka nyumba ina vyumba vinne, ina dining room, ina sitting room. Nafasi kubwa kabisa, nyumba haijajibana, nyumba iko vizuri kabisa. Thamani ya bei sokoni ni shilingi milioni 55. Choo chetu cha public ni hichi hapa kama unavyokiona mdau wangu. Hichi ndio choo cha public. Public yetu. Hii public inaweza nikaingia eh? Eti public ni mlango wa kioo eh? Okay. Haya, choo chetu cha public ni hichi hapa kama unavyokiona mdau wangu. Mazingira yake ni mazuri kabisa. Gharama za kuonana na dalali Hakwea ni shilingi 30,000 pesa za Kitanzania. Njoo kutane na dalali Hakwea kuwa wa kwanza kunifuatilia ili mradi upate kuona bidhaa zetu. Twenzetu nje ukapate kuangalia mazingira ya nje, video yetu tunakokwenda kuimalizia. Haya ndo mazingira kama unavyoyaona mdau wangu. Nyumba kali kabisa hii, hii sio nyumba ya kuacha. Nyumba yenye muonekano kabisa mdau wangu. Hii hapa hii. Namba za simu ni 0713 96 62 96, 0787 96 62 96, 0765 50 70 40. Yes. Haya ndo mazingira yetu ya nje kama unavyoona. Mazingira safi kabisa, nyumba iko hivi, nyumba ndio hiyo hapo kama unavyoiona.
Nyumba yetu ndio hiyo hapo kama inavyoonekana, mdau wangu. Mazingira mazuri kabisa. One love, napenda sana, Mungu awabariki.